Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Hospitali ya Karen iliangaziwa pakubwa wakati wa ukumbi wa mkutano ulioongozwa na Rais William Ruto baada ya mbunge Esther Passaris kudai kuwa bima ya SHA ingali kulipa hospitali hiyo, madai yaliyofutiliwa mbali na serikali pamoja na usimamizi wa hospitali hiyo. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii kwa kina.
Usiku wa Jumanne, Rais William Ruto alipiga hatua na kufika katika jukwaa la ukumbi wa KICC akiwa na lengo moja tu, kusikiliza Wakenya na hususan kusikiliza changamoto zinazowakumba Wakenya katika sekta ya afya.
The thing we do not want is people making general statements.
It's generalized.
Many hospitals have not been reimbursed. Which ones?
Maji yalizidi unga wakati mbunge Esther Passaris alipodai kuwa hospitali ya Karen haijapokea malipo kutoka kwa SHA licha ya kutoa huduma.
What he said, are you aware that many hospitals have not been reimbursed?
Not many hospitals. We want.
Okay. And can you tell us how much SHA owes hospital services already, for services already provided? He felt that that accountability for how much SHA owes.
No, let's not talk generalities.
Yeah. Okay, let me just call him.
Call him, put him on the line, let him tell us.
Madai ambayo yalikanushwa vikali na hospitali hiyo.
Your Excellency, that is incorrect. To date, we have received almost over 100 million Kenya shillings from SHA, and we are very appreciative of that. And I'd like to say that that is incorrect information.
So we treat all the other stories as the usual fake news and misinformation.
Kindly, Your Excellency, that is fake news, Your Excellency.
So Esther, please check your sources before you misinform the public.
Karen Hospital has submitted total value of claims 302,593,226 from the beginning of SHA. SHA has paid them 66.5%, so we've paid them 201,506,857 million Kenya shillings.
Na iwapo takwimu hizi zinazotangazwa na SHA ni za kutegemewa, basi bima hiyo ingali kulipa milioni 50 kwa hospitali hiyo ya Karen.
We have rejected 9.5 million claims. That's just 3% of their claims. SHA has returned 40 million 284,778 to Karen to action. So what I have, what I am holding for Karen unreviewed is 51 million only.
Suala lingine sugu ni kuhusu uwekezaji wa shilingi bilioni 104 katika msingi wa kidijitali ya SHA, kitengo cha DHA kikisisitiza kuwa hakuna fedha zinazosambazwa kwa kampuni ya mtu binafsi.
It is not correct and not true that Social Health Authority has done any upgrade on any government has invested in 104 billion technology upgrade. Your Excellency, what we did is build a digital superhighway.
Je, unakumbuka ahadi ya nepi, yaani Pampers za bure katika manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza? Rais Ruto sasa anasema kuwa ahadi hiyo bado itasalia na kuwa wataitekeleza chini ya mwaka mmoja.
By the time I complete my term, my first term, I can tell you I will have discharged all the commitments I had made and made sure that every mother who works out of hospital will walk out with diapers once they give birth.
Kongamano hilo la afya la siku mbili hatimaye limekamilika na washikadau walichukua fursa hiyo kutathmini hatua Kenya imepiga katika sekta ya afya na kuangazia changamoto zilizowasilishwa. Wakenya sasa wanasubiri kuona iwapo changamoto hizi zitatatuliwa. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.